Amemroga na amemuua. Yaani hakuna kifo kimetokea katika jamii hiyo basi wakasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunamshukuru Allah. La, la, wanasema hapa lazima. Alafu mshukiwa, yani washukiwa wa kwanza wanaotajwa ni ndugu, yani ndugu kabisa. Hiyo jamii mojawapo katika tanzu tisa zile za Mijikenda, basi moja hiyo ndio imani yake. Sasa naona humu pia imo Bwana Joel huyu alifariki dunia akiwa anakimbilia kutafuta matibabu hospitali. Sasa wakaanza watu sasa, na masikitiko makubwa, mpaka watu ambao ni viongozi wamechaguliwa. Sasa hapa ndio ni kuonyeshe kwamba Wakenya tunapokuwa ni sisi ni hodari wa kulumba, lakini tunalumbia nafsi zetu wenyewe, kwa sababu hawa viongozi hakuna anayenyanyuka kitandani asubuhi akajitia ofisini akasema mimi ndiye mbunge wenu, mimi ndio spika wenu, mimi ndiye rais. Kila mmoja hutafuta kuchaguliwa na mimi na wewe. Sasa tabia zetu zote ni moja, viongozi wetu tabia ni hizo hizo, na sisi tabia ni hizo kwa hizo, hatuna tofauti sisi na viongozi wetu. Ndipo Saidina Ali karamallahu wajha wasema, ukitaka kujua wewe kuhusu umma, yani ukitaka kujua umma au jamii hii mambo yake yakoje, wako vipi hawa watu hawa, anasema hata usitaabike wewe kuingia kwa ule umma, mtizame amiri wao tu, kiongozi wao pale, mtizame wewe, uliza tu kiongozi wako kwenu nani? Mtu mzima. Wewe mtizame ule mtu mzima tu. Basi mienendo na miondoko alionayo yeye yule mtu mzima ndio miondoko ya wote wale umma waliompatia mtu mzima kuwa kiongozi wao. Hii inamaanisha kwamba siku zote walevi kiongozi wao ni mlevi, wenda wazimu pia wana kiongozi wao ambaye atakuwa kiongozi wao ni mwenda wazimu. Ukiwa wewe ni muongo kwa wale ambao wanamkashifu rais kuwa ni muongo, basi wajue kwamba yule ni kiongozi wa waongo, kwamba taifa zima hili watu ni warongo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Mlevi au walevi huongozwa na mlevi, muongo waongo huongozwa na muongo mwenzao. Wizi hawa kwa kizungu huitwa thieves, wana kiongozi wao pia na ni mwizi. Sharti uwe mwizi ndio uwe kiongozi. Sasa hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia hili. Watu wakaanza uvumi wakaueneza mpaka viongozi wabunge, baadhi ya wabunge katika kaunti ya Nairobi wakaanza kuandika kwenye mitandao ya kijamii, ameuawa huyu, na tunamjua aliyemuua. Haya, familia walikodi wanapatholojia sita wanapatholojia wakiongozwa na yule wa serikali ndiye alikuwa kinara huyo Johansen Oduor alikuwa hapo. Sasa wakafanya uchunguzi wao wa maiti na wote sita pamoja na Johansen Oduor wakiwa ni wa saba na ndio kiongozi wa timu hiyo, wamekubaliana kwenye ripoti ya kwamba Joel amekufa kutokana na damu kuganda na pia utepetevu wa madaktari. Madaktari walikuwa watepetevu sana katika hali yeye akitafuta matibabu, ndipo mauti yake akamfikia. Lakini uvumi kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii, ukipita kwenye maskani hizi watu wamekaa, si maskani za chapati, si maskani za supu, si maskani za mugokaa, basi taarifa ni hizo, kila mmoja ameuawa. Kwa nini? Juzi tu ndo ameanza mchakato huu wa kukusanya saini ndo hata amekufa. Sasa haya ndio katika jamii tu, na tuogope sana, hususan sisi jamii ya Waislamu. Haya ndio matatizo ya problem makubwa tulionayo. Mtu akipata ujumbe tu na kila mmoja anataka kuwa actor yeye katika movie hii, kila mmoja anataka kuwa actor, hakuna anayetaka kuwa adui. Yaani kila mmoja atakaambiwe fulani mimi ujumbe nimeupata kwa Muhaba na Muhanda amenirushia wa kwanza. Alfajiri nimeamka hivi nimepata ujumbe. Kila mmoja ataka kuambiwa yeye ndo wa kwanza aliotuma, na wakati ni wa uongo, ni uvumi. Kwa hivyo jamii turekebishe sana masala haya. Tukiishi maisha namna hii, ujue vizazi vinavyokuja na mambo hayo ya AI. Manake sasa tumetoka kwenye digital tumeingia kwenye AI sasa. Huko ndio hatari, balaa duniani unapopatikana huko. Unachorwa ukionekana ni wewe hasa hali halisi. Kumbe ndio hizo AI za hao vijana wa kileo, je, wanaojiita Gen Z. Ikiwa ni 34 dakika zimesha katika 0727444454 au 0738648881. Hizi ni nambari ambazo ni za moja kwa moja hewani. Ujumbe mfupi pia Tunaupokea kupitia kwa nambari zizo hizo. Leo tukiwa katika mada huru siku ya Jumapili kama ilivyo ada na desturi, na masala ya kijamii tunayapatia kipaumbele. Lakini hata hivyo, kwa wale ambao ni wanasiasa, basi pia fursa ni yenu, manake hatutaki kumbana yeyote miongoni mwetu. Nambari ziko wazi hivi sasa Jumapili hii ya leo kwenye mada huru. Kwenye ujumbe mfupi hapa nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema alhamdulillah, huku Kisaju mambo ni shwari. Anasema tumeamka, hali ya hewa safi kabisa, na anaitegea Ikra. Anasema asante sana, mawaidha alikuwa mazuri sana na dua hizo, ambaye anasema na dua hizo Mungu azitakabali. Mama Mariam wa Kisaju, asante sana Mama Mariam ukiwa maeneo ya Kisaju na Isinya kule. Anasema wao hewa safi kabisa kule. Mwingine hapa anasema wa alaikum salam. Anasema haya, tunajiandaa, mapumziko ndio yamekamilika. Kesho inshallah kama kawaida vijana alfajiri watakuwa wanachapa lundi kuelekea katika shule. Tujiandae wazazi kisaikolojia ili watoto tuweze kuwaunga mkono na mabadiliko haya ya elimu yanayofanywa kila siku. Kila mwenye akili yake akipewa nafasi anatia lake na mabadiliko yanafanywa papo hapo. Basi elimu hii tunaelekea wapi? Musioki, asante sana Musioki ukiwa maeneo ya Machakos. Anasema tunajiandaa mwisho mwisho, anasema holiday is over, likizo ndio imeisha. Na anasema kila siku elimu ni kubadilishwa tu, mifumo na mitaala ya elimu kubadilishwa. Anasema kila mwenye ujuzi wake akipewa nafasi anabadilisha na linatekelezwa papo hapo. Sasa lazima elimu yetu hii tuombeni Mungu. Ni Musioki huyo akiwa maeneo ya Machakos pale. Asante sana Musioki na karibu tena ndani ya mpango mzima wa Dau la Wikendi, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Abud. Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhakallah.
Hafidhana jami'an.
Naam.
Hafidhana jami'an min kulli su'in.
Amin.
Wa dhulmin.
Amin.
Wa nifaqin.
Amin.
Wa shirkin.
Amin.
Wa sihrin.
Amin.
Wal mujamalati ma'a zalimin.
Amin ya rabbil alamin.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala al-habib al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Shukran sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu hakubariki, akuzidishie biidhnihi taala. Shukran sana kwa hilo.
Amina ya Rabb.
Kwanza namshukuru yeye Khaliqul ardi was samai alayhi subhanahu wa ta'ala, Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Anasema man bata amina fi sirbi, yule amelala salama salimin, bila masumbuko yoyote, amelala salimin, indahu quta yomi, ana chakula ya wakati hiyo, ana chakula ya leo, kesho yeye ndo anajua subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Amina fi sirbi indahu quta yomi afiyatan fi badani, na iko na afya katika mwili wake, kama dunia yote amekujia. Ndio Al-Mustafa anasema salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo nashukuru tumelala salama, tumeamka salama, tumesali salatu subuh salama. Nafaa tumshukuru juu ya hilo. Waliosali katika asubuhi ya leo salati subuh, iwe msikitini iwe nyumbani, wote wamesali, waliomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akubalie sala yao, Mwenyezi Mungu akubalie ibada zao, Mwenyezi Mungu afanyie leo ndio siku bora zaidi kwao kuliko siku zingine yote biidhnihi taala.
Amina ya Rabb.
Ama yule ajaabudu anafanya fitna katika ardhi, maana yake yeye kazi yake kama alivyosema, hasa sisi Waislamu ndio hiyo tabia, ndio hiyo. Maana yake usiku tunalalamika, asubuhi hatujui ukweli iko wapi, hatujui kheri, hatujui shari. Ajabu ndio hilo. Angalia ndugu yangu Omar Abud, kuna kitu unaweza fanyika juu ya ardhi bila Mwenyezi Mungu kutaka, iwe ni kifo, iwe ni mgonjwa, iwe ni lolote.
Naam. La, hakuna.
Maana yake Mwenyezi Mungu ikitaka ndio unafanyika. Kuna yule anakufa na gari ameandika hivyo, kuna yule ameamuka hata amelala hata amuka ameandika hivyo.
Sadakta.
Lakini ajabu leo kila moja maana yake fulani umeuawa, mtu ikipata kazi fulani umepewa na kazi na mtu fulani, fulani ndio alifanya hivyo. Ya subhanallah, Mwenyezi Mungu kazi yote amenyang'anya ndugu yangu Omar Abud.
Subhanallah.
Ni maajabu hizi.
Sana tena.
Angalia, fulani umeuliwa, najua mimi najua, na yote alafu ni wanasiasa ajabu, na wote ni wasemaji, hasa Waislamu. Subhanallah, jamani, hivyo ndio ilivyo, ndio Uislamu unaamrisha. Angalia Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wardahu, alisimama mbele ya watu kamwambia, sikizeni nyinyi raia hii, kama hatumwambii sisi viongozi ukweli, nyinyi hana maana, na sisi viongozi ikimwambia jambo hatuzingatia, hatutekelezi, na sisi hatuna maana.
Naam. Mhm.
Tusiwe namna hiyo. Kwa hivyo naomba umma Kiislamu, angalia, kuna wakati mmoja huyu rais, wakati makamu ya rais aliulizwa, angalia huyu mwenye kuuliza anauliza, anasema wewe ni Mkristo sana, wewe unapenda Ukristo sana.
Naam. Mhm.
Subhanallah.
Mhm.
Naye akacheka. Kuna swali kadhaa aliuliza, lakini akajibu, anasema mimi ni Mkristo, ndio sababu hiyo napenda Ukristo. Lakini ajabu, angalia vile alisema, dhana yake ni mzuri kwa Waislamu.
Mhm.
Alisema hii kupenda kwangu Ukristo nilijifundisha kutoka kwenu, vile nyinyi unapenda dini yenu.
Ndio.
Subhanallah, hivyo ndo alisema.
Sana.
Na wewe ndo unajua zaidi.
Mhm.
Tena hii mambo alikuwa ametoka huko Mombasa, Mombasa jasho, si Mombasa raha, Mombasa karahia.
Sadakta. Mhm.
Maanake wanazungumza maajabu.
Mhm.
Anauliza swali kama hilo, anasema kweli mimi ni Mkristo, ndio kwa sababu hiyo napenda Ukristo. Je, huyu ungeuliza na wewe Muislamu, kwa nini unapenda Islamu? Ingejibu nini? Sasa mtu kama huyu, na alichukua ahadi fulani kwa umma ya Kiislamu, na leo wenye kukosoa sana yeye ni Waislamu.
Subhanallah. Mhm.
Na mimi namwambia Waislamu ya kweli, maana yake tusimame na huyu. Huyu kuna ahadi alichukua na ametimiza kwa umma ya Kiislamu.
Mhm.
Nafikiri tangu ameshika uongozini hatujasikia kijana ya Muislamu ameuliwa Mombasa, amekosekana. Naye aliahidi hilo, na leo wenye kuzungumza katika redio hodari ya kuzungumza, maanake ni jamii ya Kiislamu wanaosema ni Waislamu, lakini wajue Waislamu ya kweli si watu wa aina hii.
Mhm. Mhm.
Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalamu aliona moto akaona wanawake ndio najaa. So mama akauliza kwa nini? Anasema yakfurna al-ashira, mume na kutendia khairati nyingi, siku unakosa kidogo tu unasema hajafanya lolote.
Mhm.
Tuchunge hilo, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, tumtegemee yeye na tuombe yeye. Wa sallallahu ala al-habib. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhakallah kwa maneno hayo na dua hizo, Mwenyezi Mungu azitakabal, na tunazidi kukuombea afueni ya haraka, afya na afua, urudi zaidi ya ulivyokuwa. Allah akujalie umri wenye kheri kwako na kwetu sote, amina ya Rabbi. Ni kweli mahojiano hayo yalikuwa kule mjini Mombasa alipokuwa anakutana na viongozi na waalimu wa madrasa, wakati akiulizwa maswali hayo. Na pia sehemu ya pili alikuwa anahojiwa katika runinga moja ya runinga hapa nchini, akawa anafanyiwa mahojiano, akaulizwa hilo swali ya kwamba wewe inasemekana ni ashadu katika wale Wakristo ama katika Ukristo. Akasema ni kweli kabisa hilo, ila najifunza haya kutoka kwa rafiki zangu na ndugu zangu wa Kiislamu. Anasema huwa nawatizama na naona wivu haswa jinsi wao wanavyoipenda dini yao ya Uislamu, alafu naona na hawa Wakristo hawa ambao wanaichezea dini yao. Anasema sasa mimi hujifunza kutoka kwa Waislamu, nikaamua na mimi kuupenda Ukristo kwa sababu Waislamu wanaipenda sana dini yao. Anasema na naona wivu haswa. Aliyatamka hayo maneno kwenye runinga moja ya kitaifa wakati huo, na ilikuwa ni mwaka 2020, nakumbuka ulikuwa ni mwaka wa corona ule. Anasema katika ujumbe hapa ni Ali wa Umoja kwa ground, utalii ya governor, MP, MCA wote wana miradi zao. Anasema nalindwa na watu wao, ni sisi na wao tu, azibomolewi anyongwe, sema ya mnyonge itawekwa X kisha wajenga zao hapo, hawajali barabara za watu. Anasema kupitia wewe Abu jaribu kwani wengine si wa Kenya. Miradi hiyo.
Sema miradi ya waheshimiwa wa ni yao wao wenyewe binafsi lazima, na mara nyingi hawajali hawabali hata road reserve, mahali ambapo pengine pamewekwa hapa ndio umma upite hapo, wao pia watajenga, lakini kwa sababu ni mheshimiwa anasema huwa wanaachiwa tu namna hiyo hiyo. Mwingine katika ujumbe hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema amin thumma amin, Mungu atakabal dua zetu zote. Anasema tuzidi kuombeana, wagonjwa wote wapate afueni na walio wazima Allah wajalie siha iliyo njema, tuzidi kumwabudu yeye na kumpwekesha katika ibada zake zote. Amina wa ICD, amina ya Rabbi. Asante sana Amina wa ICD na karibu tena. Mwingine katika ujumbe hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema huyu Kalonzo Musyoka vipi, mbona simsikii tena siku hizi? Ama ndio hivyo tangu mlipoambiwa na daktari msimtaje ndio hamumtaji tena? Musyoki Kalonzo yupo yupo tu bwana, na huwa tunamtaja sana. Sema leo hana issue leo ya kutajiwa. Sema siku hizi anavuma, mashallah, anavuma sana Kalonzo, lakini kwa sasa kinachovuma zaidi ni hicho mikwaruzano ndani ya chama cha ODM. Alafu wasikia sasa kumbe wale wakosoaji wana ajenda zao fiche, wana malengo, na malengo yao ni kwamba wanataka serikali na Rais William Ruto watizame kwa jicho la tatu. Watizame wao kwa jicho la tatu, ndio malengo, mantiki na madhumuni na shabaha. Ndio mambo yalivyo na ndio siasa. Ndio maana huwa tunasema kwenye siasa watu wasitete. Usijaribu kuteta kwenye na mwenzako kwenye siasa, kwa sababu hawa ambao mnawatetea ama mnateta kwa ajili yao, wao ndio hao wakijifanya wanazungumza kwa maslahi yetu, kumbe wana maslahi yao wao wenyewe. Watizamwe kwa jicho la tatu. Hivyo ndivyo siasa ilivyo, na ndio ikaitwa siasa. Maana yake si hasa, yani si haswa, si ukweli. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu mzima mwema Umar Abud,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mhubiri Ramadhan Bwana, karibu.
shukran sana kwanza na kipongeza kipindi,
Asante sana, nami nakupongeza wewe.
na shukran na kupongeza wewe mtayarishi wa kipindi na wachangiaji wote wakiongozwa na Fadilatu Sheikh Al-Alama Sheikh Abu Muhammad. Mwenyezi Mungu amzidishie afya na umri wa ibada wenye manufaa.
Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi.
Na mimi nikichangia,
Aha,
kifo ni kimoja, lakini sababu za kufa huwa ni nyingi, lakini kifo ni kile kile.
sana.
Sasa sisi wa Kenya, hususan viongozi wetu, ikitokea kiongozi amekufa, basi huwa watu waamini kuwa amekufa.
Ndiyo.
Kutazuliwa na kuzuliwa, kutatafuta na kila sababu. Kwa kweli tabia ya kuzuazua, tabia ya uongo ni tabia mbaya, Umar Abud.
Sana.
Na ukizulia zulia watu mambo, siku ya Kiyama yanachukuliwa yale mazuri yako, subhanallah, anapewa ule uliyemzulia, na wewe anachukuliwa madhambi yake yote, unasukumiwa wewe. Umar Abud, utakuwa mgeni wa nani hiyo siku? Kiangalia Umar Abud alipokufa General Ogolla, mambo mengi sana yamezungumzwa mpaka leo, baadhi ya Kenya wanazungumza, na ile ilikuwa ni ajali, lakini watu huyu ataleta kachumbari, huyu alete hivi, huyu atazua hivi, huyu azue hivi na vile, umsingizie huyu na yule.
Naam. Ndiyo.
Wallahi, tunatakiwa tuwe makini sana katika mambo ya kuzua, ni tabia mbaya, tujiepushe nayo. Nikimalizia, nataka nikuache na tafakari kidogo, Umar Abud na wasikilizaji wengine.
Ndiyo.
Kiongozi wa Wakatoliki aliyezikwa jana, wenyewe wanamuita Papa, huyu alipochaguliwa kuambiwa jambo la kwanza, alipokwenda kuanza kazi alijibebea mzigo wake mwenyewe.
Ndiyo.
Alipopanda ndege akapanda ile wanaita economic class, umeelewa? Hakuenda first class, ile business class ya mabwenyenye. Tumeelewana mpaka hapo?
Ndiyo.
Kisha kila papa ukifanya utafiti utakuta mshahara wake ni milioni 3.8, 3.8 million.
Huyu anakula pesa hata kuliko rais wa nchi.
Mhm.
Lakini unaambiwa katika hiyo miaka 12 alipokuwa papa hakuchukua hata shilingi moja. Pesa zote alikuwa anasema zipelekwe kuwasaidia wale wasiojiweza, hakuchukua mshahara.
Mhm.
Alafu lengine unaambiwa alikuwa kila jioni akijulia matukio ya Gaza, hususan wale pia Gaza, watu wenyewe kuna Wakristo kule wa Kipalestini.
Ndio.
Basi unaambiwa alikuwa halali mpaka ajue kuko vipi, na kila mara alikuwa anatoa wito kuwe na usisitaji wa vita.
Mhm.
Lakini sasa ndugu yangu Muislamu, mbali na hayo yote mazuri, kuna kitu alikosa, kitu ambacho Umar Abud wewe unacho na mimi niko nacho, uongofu, hidaya.
Mhm. Mhm.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslimin. Mhm.
Yeye amehasarika, mimi na wewe tuko katika neema ya Uislamu. Hii neema tuitumie vizuri. Hii neema ndiyo itakayokwenda kutusaidia, neema aliyokuja kuikamilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu jione siku ya Yaumul Qiyama, Mtume anasimama mbele yako anakuombea shufaa kwa ajili wewe ni Muislamu. Hii neema tuitumie vizuri, tuache kuzuazua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hakika ni hatari sana hili suala la kuzuazua, na tukumbuke ya kwamba siku hiyo ya malipo na hisabu, Nabii Allahi Isa alayhi salam ataulizwa na Mwenyezi Mungu, je, wewe uliwaambia hawa kwamba wewe ni Mungu wa kuabudu? Ataulizwa na Allah, anajua, sio kwamba hajui, anajua fika kwamba huyu hakusema, lakini ataulizwa kwa sababu lazima aulizwe na lazima ajibu. Sasa kefu mimi na wewe ambao tunasherehekeshea haya masala ya uzushi, umepata ujumbe wewe hutaki kujua ukweli uongo, wewe kuvurumisha tu uonekane wewe mhubiri ameupata ujumbe kutoka kwangu, namtumia tena saa 8 usiku. Abu Muhammad akiamka saa kwa kuswali ile usiku aone ujumbe nimeshamtumia. Ndio mambo ya uhodari tulionao sisi. Mwingine anasema wacha Bin Juma awe wa kwanza ama ajue kutoka kwangu mimi. Sasa hivyo ndivyo tunavyokwenda. Hatari sana hii. Abud, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na kumtakia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenya kila mtu amwamini mwenyeziwe, hasa hasa kifo kwa kiongozi, uchaguzi mdogo yanayohusu pesa. Mimi ni Idi Embakasi. Nasema Kenya hii kila mtu na kuwa na imani zake. Nasema sasa tunaelekea katika uchaguzi mdogo. Anasema sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo na ndo hivyo. Ni kweli. Sasa hivi itakuwa kila mmoja jicho kwenye by election. Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan, karibu.
Ndio, vipi? Salama kabisa.
Nashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah, kwanza napongeza kipindi.
Asante sana na mimi nakupongeza wewe Hamdan.
Naam, kwa juhudi yako alhamdulillah, na kurugenzi wote wa Iqra na kwa mashabiki wote, bila kumsahau mzee wetu Muhammad na ndugu yetu Mhubiri Ramadhan Bwana.
Mhm. Naam.
Nataka kuchangia kidogo katika masuala ya kijamii.
Ndiyo.
Hasa hasa nataka kuzungumza hii masuala ya kamari, hii ya gambling hii, mahususi hasa kwa jamii ya Kiislamu, kwa hasa vijana na kuna wale watu wazima.
Aha. Ndiyo. Mhm.
Mimi nauliza Umar Abud, hii masuala ya kamari Mwenyezi Mungu amesema vipi kuhusu gambling?
Naam. Mwenyezi Mungu amesema kamari ni uchafu na ni haramu. Nasema hayo ni mambo ya shetani tu anayetaka kutupotosha.
Naam. Naam.
Mhm.
Na ukiona hili masuala hasa katika umma ya Kiislamu, hasa hasa vijana leo wameingia katika hii maneno ndani, na unakuta imekula vijana wengi sana.
Ndiyo. Ni kweli. Mhm.
Sasa na ukiona leo kijana amekuwa mvivu hata kufanya kazi, anataka pesa ya haraka, na hasa katika dini ya Kiislamu kamari ni haramu, na wanajua kabisa ni haramu, lakini ndo wamefanya ni ada yao na ni kazi.
Mhm.
Na mi nataka kufananisha na kitu moja, Umar Abud.
Mhm.
Kuna hili maswala leo huwa tulikuwa tukizungumzia mwaka nenda mwaka rudi, hii maswala ya tuongee, unajua vizuri, tuongee, hii ni mada huru.
Ndiyo. Mhm.
Kuna hii maswala ya Mandugu zetu hao wengine ya kutafuta pesa katika njia haramu, yani ya Illuminati.
Naam, naam.
Inafanyika ndugu yangu.
Sana sana.
Mimi nimeenda katika nchi fulani, sitataja nchi jirani, na nimeona wale Waislamu ndio wengi wameingia hapo, na ni hatari, na imekula jamii kuanzia familia yote imewakula.
Mhm. Ndio.
Mimi nikisema maana ya kuwakula, bi maana wamefariki na hali ya kutafuta pesa.
Mhm.
Hali mtu leo kijana anakaa anasema afadhali nikae maisha ya mwaka 5 safi, lakini nimekula raha, nimekula kenye nataka, lakini yani nitoke katika umaskini.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Sasa mimi nataka kufananisha hili jambo na kama kamari.
Mhm.
Je, hebu kijana wa Kiislamu ama mahali upo leo, wewe kama unaweza kuingia katika gambling, kitu gani inaweza kukufanya usiingie katika hii maneno ya Illuminati ndugu yangu? Na ni kitu hatari ndugu yangu Umar Abud.
Mhm.
Leo bona umma iko wapi ndugu yangu? Bona vijana wako wapi? Kwa hivyo mimi ningependa kusinasi kama mashehe ama kiongozi ama mtu yoyote Muislamu, hili jambo waliweke paruanja, watu wazungumzie, kwa sababu kama tutazungumza leo, mwaka ambaye inakuja 20 mbele, hatutakuwa na jamii, jamii itakuwa imeangamia.
Mhm. Mhm.
Umar Abud. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana ndugu Hamdan, na nakupongeza kwa kuutunza wakati, kwa sababu wakati ndio huo tunaanza kuitua nanga ya dau la Ikra mapema mapema, kwa sababu 55 dakika zimeshakatika. Suala hilo ni kweli Hamdan, mambo ya Illuminati. Kwanza hili suala la kamari, maala asaf, utakuta hawa vijana hadi misikitini, tena hususan siku kama ya Ijumaa, kwa sababu Jumamosi ndio kuna michezo ya mipira ile na ya Jumapili. Sasa utawakuta msikitini pia nakwambia, umeona sijui odds. Sasa nimeanza kushika majina kwa sababu nayasikia sana wakizungumza. Umeona sijui odds, sijui Atletico, sijui Betis, sijui nini, Real Betis wamewekewa na mambo kama hayo. Sasa wanazungumza mpaka, yani imekuwa ni jambo la kawaida, na masikitiko ni kwamba vifo vingi sana vya watu kujiua vinasababishwa na michezo hii ya kamari. Juzi namsikia mwingine anamwambia mwenzake, weka 10,000 lakini alafu usitizame mpira, we lala. We lala, ukiamka alafu we angalia message asubuhi. Yule amwambia, da, sasa nikiweka hiyo alafu nilale, kwanza hata nitaweza kulala kweli? Maana nitakuwa na hamu. Amwambia alafu asubuhi nikiamka nishike message simu na hamu ya kuona message kwamba nimeshinda, alafu ndo nimerambwa. Nimekwenda hiyo. Nikaanza kucheka tu, maana ni watu wazima walikuwa hawa, si watoto, lakini watoto wengi sana na ni Waislamu. Na haya ndio masikitiko, tuchunge sana, tujue hawa watoto simu wanavyozitumia, na masala haya ya kamari ni makosa makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika dhambi ndogo, yani kosa dogo la mwisho, basi kamari ni sawa na kumlala mama yako mzazi, sawa yani na kulala wewe kuzini na mama yako mzazi. Tujihadharini sana na hatari hizo, msikilizaji. Pamoja na hili swala la Illuminati kama alivyosema, ni kweli wako waumini wa Kiislamu ambao pia ni wanachama huko na wanajivunia tu, na wengine utakuta kwamba hata wanawahimiza wengine, ingieni huku shida zako zote zitaisha. Panapo majaliwa yake Ilahi Manani, inshallah msikilizaji, hadi Jumapili ijayo, lakini kipindi Dau la Ikra kitakuwa kinaendelea hapo kesho. Asante sana na shukrani za dhati kutoka kwenye kina cha moyo wangu kwa kuweza kuniazima kiungo chako muhimu cha sikio, msikilizaji, kuanzia 12 alfajiri hadi sasa tunapoitua nanga, mimi na wewe wote kwa pamoja. Basi usicheze mbali, maandalizi mazuri na murwa tumekuandalia Jumapili hii ya leo katika vipindi vyetu vitakavyofuatia kuanzia mwendo wa saa 3. Cha msingi na cha sekondari usikibonyeze kidude tu, ama kama maji ya mtungini. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Abud, bye bye for now.
Mwambie napenda sana na wala sina kinyume.